Sheria zilizopendekezwa kufanyiwa marekebisho ni kama ifuatavyo. Marekebisho ya sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu sura ya 432, The Anti-Trafficking in Person Act Cap 432. B. Marekebisho ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20, The Criminal Procedure Act Cap 20. Marekebisho ya sheria ya serikali mtandao sura ya 273, The E-Government Act Cap 273. Marekebisho ya sheria ya uhamiaji sura ya 54, The Immigration Act Cap 54. Marekebisho ya sheria ya ardhi sura 113, The Land Act Cap 113. Marekebisho ya sheria ya bohari ya dawa sura ya 7 ya 70, The Medical Stores Department Act Cap 70. Marekebisho ya sheria ya viwango sura ya 130, The Standards Act Cap 130 na marekebisho ya sheria ya Tume ya Mipango sura ya 127. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inahusu masharti ya utangulizi inayojumuisha ibara ya kwanza inayohusu jina fupi na ibara ya pili inayoeleza marekebisho yanayopendekezwa kufanyiwa katika sheria mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunafanya uchambuzi wa mswada huu pamoja na maelezo ya serikali, kamati ilibaini changamoto au mapungufu katika sheria tatu kati ya sheria nane zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho kama zilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu sura ya 432. Marekebisho hayo yanafafanuliwa katika ibara ya 3 hadi ibara ya 9 ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kuwa marekebisho kwenye sheria hii kwa ujumla wake yanalenga kutatua changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa vifungu mbalimbali vya sheria hii na kuboresha vifungu hivyo ili kuimarisha nyanja zote za kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 6 inapendekeza kurekebisha sehemu ya 4 ya sheria kwa kuongeza sehemu ya 4A kubwa inayoboresha muundo wa Secretariat ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu na kuongeza kifungu cha 24A kubwa ambacho kinafafanua majukumu ya sekretariat hiyo, ambayo inafafanua majukumu ya sekretari hiyo kuwa ni a. Kuratibu shughuli za taasisi mbalimbali katika masuala yanayohusu usafirishaji haramu wa binadamu. B. Kuchukua hatua kwa kuzuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu kwa kutoa elimu kwa umma, kutoa mafunzo, kufanya uchunguzi wa pamoja na kuvunja mtandao na njia za usafirishaji haramu wa binadamu. C. Kutambua, kuokoa, kulinda, kurekebisha na kuwaunganisha waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu. D. Kuhakikisha utekelezaji wa mikataba ya kimataifa kuhusu masuala yanayohusu usafirishaji haramu wa binadamu ambayo Jamhuri ya Muungano ni sehemu ya mikataba hiyo. E. Kushirikiana na vyombo vingine katika uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka ya biashara haramu ya binadamu. F. Kukuza ushirikiano na taasisi za kimataifa, kikanda na kitaifa katika kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. G. Ni kuanzisha, kuwezesha, kukuza na kusimamia uendeshaji wa nyumba salama kwa waathirika na wa usafirishaji haramu wa binadamu. H. Kufanya utafiti, kusimamia na kufuatilia matukio ya usafirishaji haramu wa binadamu nchini. Na I. Kutekeleza majukumu mengine kama itakavyohitajika katika kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza majukumu hayo, mswada unapendekeza kuwa Secretariat inaweza a. Kuanzisha mfumo wa ukusanyaji na usimamizi wa data kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu katika ngazi ya taifa. B. Kuingia katika jengo lolote kwa madhumuni ya kuzuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Na C. Kuomba taarifa yoyote na kumwita mtu yeyote anayejihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, Vifungu vya 24B kubwa, 24C kubwa na 24D kubwa vinaweka utaratibu wa uteuzi wa katibu na makatibu wasaidizi wa Secretariat pamoja na utaratibu wa kuajiri watumishi wa Secretariat hiyo. Lengo la marekebisho ni kubainisha na kufafanua majukumu ya Secretariat ili kuiwezesha utekelezaji wa majukumu yake. Aidha, kuongeza uwezo wa Secretariat kwa kuhakikisha inawasaidia watumishi inakuwa na wasaidizi na watumishi wa kutosha katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 7 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 30 kwa a kufuta na kuandika upya kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili ili kuipa kamati ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu mamlaka ya kuteua Secretariat baada ya kushauriana na waziri, na b kufuta vifungu vidogo vya 3 na 4 vinavyoweka msingi wa namna Secretariat itafanya kazi na kamati ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la marekebisho ni kuendana na mabadiliko yanayopendekezwa katika kifungu cha 24 B kubwa, C kubwa na D kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 5 ya mswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya uhamiaji sura ya 54. Marekebisho haya yanafafanuliwa katika ibara ya 15 hadi ibara ya 28 ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 16 inapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu cha 3 kwa kufuta na kuandika upya tafsiri ya misamiati medical practitioners, yaani daktari wa matibabu, kwa lengo la kujumuisha watu wanaotambuliwa kuwa ni madaktari chini ya sheria ya madaktari na madaktari wa meno ya Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa sheria ya uhamiaji inaelekeza kwamba tafsiri ya msamiati medical practitioner itakuwa kama ilivyotolewa chini ya sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi sura ya 152. Dhumuni la marekebisho yanayopendekezwa ni kuanishwa tafsiri ya msamiati huu katika sheria za pande mbili za Muungano. Vile vile ibara hii inapendekeza kuongeza tafsiri ya misamiati diaspora Tanzanite card or card, illegal immigrant, order of departure, smuggling of immigrants, special status, Tanzania non-citizen diaspora. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la marekebisho hayo ni kuyafanya masharti yaliyoainishwa katika sheria na yale yanayopendekezwa kuongezwa yaeleweke kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 18 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 20 kifungu kidogo cha pili kwa kufuta neno shall na badala yake kuweka maneno may also ili kuondoa sharti la lazima kwa afisa uhamiaji kunakili ushahidi wa mtuhumiwa kwa kutumia video, picha na teknolojia ya kunasa sauti. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la marekebisho ni kuondoa ulazima kwa afisa uhamiaji kuchukua maelezo ya mtuhumiwa kwa njia zote zilizotajwa na sheria na badala yake kumpa uhuru wa kutumia njia mojawapo katika kufanya uchunguzi kadri mazingira yatakavyoruhusu. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 22 inapendekeza kuongeza vifungu vya 36A kubwa, 36A B kubwa, 36C kubwa na 36D kubwa, 36E kubwa na 36F kubwa mara baada ya kifungu cha 36 kwa lengo la kuweka masharti yanayohusu hadhi maalum special status kwa raia wa nchi nyingine ambaye aliwahi kuwa raia wa Tanzania au mwenye asili ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, maudhui yaliyopo kwenye ibara hii sitayasoma kwa vile serikali imeshayaondoa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 6 ya mswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya ardhi Sura 113. Marekebisho hayo yanafafanuliwa katika ibara ya 29 hadi ya 31 ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu hii ya sita pia sitaisoma kwa sababu serikali imekubali kuondoa mapendekezo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze kwenye maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada yaliyowasilishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni na mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuboresha mswada huu kama inavyofafanuliwa katika aya zinazofuata. Kuhusu marekebisho ya sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu sura ya 432. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ibara ya 6 na ya 7 ya mswada, kamati ilishauri serikali kufanya rejea sahihi katika kifungu kwa kurekebisha makosa ya kiuandishi na kurudisha vifungu vilivyopendekezwa kufutwa ambavyo vinaweka msingi wa namna sekretarieti ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu itafanya kazi pamoja na kamati ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Kuhusu marekebisho ya sheria ya uhamiaji sura 54. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 18 inapendekeza kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 20 kifungu kidogo cha pili kwa kuondoa ulazima kwa afisa uhamiaji anapochukua maelezo ya mtuhumiwa kurekodi maelezo yanayotolewa na mtuhumiwa kwa njia ya video, picha na vinasa sauti. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchakataji wa mapendekezo haya, kamati ilizingatia kwa makini falsafa ya R4 za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jitihada kubwa anazozifanya za kuimarisha mifumo ya haki jinai. Kamati inampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhati kwa uongozi wake mahiri kwenye masuala ya haki jinai na nia ya dhati alionayo ya kulinda haki za Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ina maoni kuwa mfumo ulivyo sasa wa ukusanyaji wa ushahidi unaofanywa na Jeshi la Uhamiaji ni wa usasa zaidi ambao unaimarisha usahihi wa ushahidi, uwazi, uwajibikaji na unalinda haki za mtuhumiwa, mfumo ambao ni ushauri wa kamati kuwa unapaswa kuzingatiwa na vyombo vingine vya kiuchunguzi. Kamati ilishauri serikali kuondoa mapendekezo hayo na kuimarisha zaidi uwezo wa jeshi hilo hususani wa kibajeti ili iweze kutekeleza jukumu hilo. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Kuhusu marekebisho yanayopendekeza suala la hadhi maalum, special status, kupitia diaspora. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara mbalimbali za sehemu ya 5 na sehemu ya 6 ya mswada huu yanalenga kuwapa watu wasio raia lakini wenye asili ya Tanzania hadhi maalum, yani special status, hadhi ambayo inaambatana na haki mbalimbali ikiwemo umiliki wa ardhi ya jumla na ardhi ya vijiji. Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo ya serikali kwenye utoaji wa hadhi hiyo kwa raia ambao sio wa Tanzania lakini wana asili ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, ili kutekeleza azma hiyo kwa ufanisi zaidi, kamati ilishauriana na serikali kuhusu mambo yafuatayo. Moja, umuhimu wa ukamilishaji wa sera mbalimbali za nchi zikiwemo sera ya ardhi na sera ya mambo ya nje ili sheria zitakazotungwa ziendane na sera za nchi. Mbili, takwimu ya idadi ya walengwa ifahamike ili kamati iweze kupima athari na manufaa ya mapendekezo hayo. Na tatu, Umuhimu wa kuwa na sheria mahususi itakayofafanua kwa upana wake masuala ya diaspora kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia mjadala mpana na mashauriano ya kina ya kamati na serikali, tunaipongeza sana serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri huo uliotolewa na kamati, na katika hili serikali imeondoa sehemu hizo zote mbili.